Balia ibada nyingine ambazo tunazozifanya kwa ajili ya kutafuta radhi zake. Baada ya hapo, ndugu zangu, leo tuna somo ya 12 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na unapozitazama siku zinavyokimbia ni dhahir kwamba kama tusipojitahidi kufanya ibada kwa hamasa kubwa, kuna uwezekano Ramadhani ikaisha ya mwaka huu tukiwa hatujafanya lolote la maana katika ibada. Ni juzi tu hapa tumeianza Ramadhani, lakini ghafla leo tunazungumzia tarehe 12, na mara nyingi tukishagawa mwezi kwa maana ya tarehe 15, mawazo yetu yanahamia kwenye sikukuu. Baba mwenye familia anaanza kufikiria watoto watavaa nini, mama naye pia anahitaji kanga ya uji na kupika futari. Sasa muda wa kukaa tena kusoma Qur'ani, kufanya dhikri na nyuradi unakosekana. Tayari tumeanza kushughulishwa na dunia katika tarehe hizo. Ramadhani hii, pamoja na kwamba huwa tunasema Ramadhani inakwenda bwana, Ramadhani inakwenda, inakwenda, katika mzunguko wa siku za mwaka itarudi. Sasa inawezekana itakaporudi sisi tukawa tumekwenda, kwa sababu ukizitazama sura zilizokuwepo Ramadhani iliyopita, jamaa zako, rafiki zako, ndugu zako, jirani zako, wapo baadhi tumewakosa katika Ramadhani hii. Hakuna shaka sura zilizopo humu ndani leo au katika Ramadhani hii, kama si mzungumzaji, msikilizaji, yaweza kuwa ndiyo Ramadhani ya mwisho katika maisha yetu. Muhimu, tunamalizaje Ramadhani hii? Tunaimaliza kwa kurudi tena kwenye karata, keram na rudo, au tunaimaliza kwa kujipinda zaidi? Kwa sababu Ramadhani kadiri unavyoteremka ndivyo mazuri yake yanaongezeka, kwa sababu kumi la mwisho, kana nabii sallallahu alayhi wasallam yashuddu mizara, Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio alikuwa anafunga kibwebwe sasa kwa kusali usiku. Kuna kumi la mwisho lile ambayo ndani yake kuna usiku wa Lailatul Qadri,